Bakar Salum. Kampuni yetu inaitwa NATURE RIPE Kilimanjaro. Sisi tunatokea Dar es Salaam. Ofisi zetu ziko Upanga na sisi ni wazalishaji wa pilipili kama unavyoona. Kuna hizi fruit jams za matunda halisi kabisa. Alafu kuna peanut butter ambazo hazina chemical na asali yetu. Alafu pia tuna korosho hapo na kashata za korosho. Hizi kwa Tanzania hazipo sana. Sisi ni katika waanzilishi wa kutengeneza hizi korosho za kashata. Kwa hiyo alafu tuna na mango piko vile vile. Hii ni achari ya embe, kama wapenzi wa achari, hivi ni vitu vizuri sana. Ni kweli sasa vifungashio vingi vinakuwa tabu, sababu producers wengi wa vifungashio wanatengeneza kwa wingi, yani hawamtengenezei yule mteja maalum. Kwa hiyo unakuta vifungashio vinafanana fanana. Kwa hiyo kwa sisi kama kampuni tunaona labda jinsi ya kukwepa hii changamoto ni kuanzisha vifungashio vyetu vyenyewe. Alafu na chengine pia kuhusu uzalishaji, sisi ni wakulima, kwa hiyo pilipili na maembe huwa tunalima wenyewe, tunazalisha wenyewe. Kwa hiyo tunakuwa tunazingatia ule ubora wa malighafi zetu.
Labda pengine katika swala zima la soko la ushindani kwenu lipoje? Na wengi wamekuja, lakini bado wakaambia kuna changamoto ya soko, ugeni wa biashara yenyewe. Lakini sasa hivi kwenye swala zima la kilimo cha pilipili na upakaji wa bidhaa za pilipili umekuwa ni mkubwa, hili lipoje?
Uzalishaji kidogo, washindani wamekuwa wengi sasa hivi, watengenezaji wengi sana wako wa pilipili nini, lakini sisi kwa utofauti wetu wa ladha na ubora ndio kinachotutofautisha sisi na watengenezaji wengine wa pilipili hizi sauces na vitu vingine.
Labda mtu anawezaje akaitofautisha bidhaa yenu na bidhaa ya mtu mwingine? Ni vitu gani ambavyo anatakiwa viangalie?
Kwanza ladha, alafu na nembo yetu hii na mlima wa Kilimanjaro ndio asili yetu kabisa. Na kampuni yetu inaitwa NATURE RIPE Kilimanjaro. Kilimanjaro ni kuonyesha ule uhalisia kama hii. Kwanza ni bidhaa ya kutoka Tanzania, alafu pia ina muonekano wa kipekee. Ukiangalia pilipili zingine huwezi ukakutana na design kama hizi. Sisi tuko tofauti. Kwa wajasiriamali kwanza naweza kuambia kwanza, changamoto kwenye biashara ni kawaida, kwa hiyo tusiogope sana, ni kutafuta njia tu ya mbadala kukabili hizi changamoto. Na kwa watazamaji pia nawaambia karibuni kwenye banda letu hapa Dodoma Festival, na pia madukani mtazikuta hizi bidhaa. Kwa sana tuko sana Dar es Salaam, ila kwa Dodoma ndio tumezileta kipindi hichi, kwa hiyo wataziona kwa wingi inshallah.
Wanawapataje?
Wachukue namba yangu ya simu 0713743333, wanipigie tu kama kuna watu ambao wanataka kusambaza pia, distributors, tunauza kwa jumla pia, na lengo letu hasa ni kuuza kwa jumla, ule mfanya biashara wa duka naye tugawane naye faida.